Mambo vipi wapenzi wafuatiliaji wa Utaipenda TV, langu jina naitwa Official Crazy. So na leo bana kwenye kamera za Utaipenda TV niko na kijana hapa, japokuwa ni mara yake ya kwanza kuonekana kwenye kamera za Utaipenda TV, lakini ningependa ajitambulishe mwenyewe kwa majina na ametokea wapi. Eh bwana, vipi?
Safi safi, mambo anasemaje?
Ududu sana. Mambo mengine anasemaje mzee?
Fresh fresh babu.
Eh bana, kwa wale wasiokufahamu labda kwa majina wewe unaitwa nani?
Oh, mi naitwa Dangote, nembo ya mtaa, natokea Cedar Rapids, Iowa.
Oh, kwa nini uliamua kujiita Dangote?
Dangote ni jina ambalo limetokana na ushabiki kifupi. So mi ni shabiki mkubwa wa Diamond Platnumz, nikaona sio kesi na mimi nijiite jina mojawapo la Diamond Platnumz.
Eh bana, Dangote, kuna siku fulani ambayo niliwahi kuona wewe umeedit picha ya Divoice na ya kwako, umevalia kakoti fulani hivi, afu ukaja kucomment pale, ukaja kuandika caption ambayo inasema kwamba hiyo nguo sisi tulishaivaa kipindi cha nyuma huko, yeye ndo anakuja kutuvimbia. Labda ile issue ilikuwaje? Kwa sababu watu wengi walicomment sana pa.
So ile issue, ile koti ambayo Divoice alikuwa ameivaa, mimi nimeivaaga 2023. Yeah, 2023 ndo nimevaaga ile koti. So nikashangaa 2026 Divoice naye ameivaa. So nikaona kumbe mimi nipo mbali sana kuliko Divoice, yeah.
Uko mbele ya muda.
So nikaona niwaoneshe watu kwamba vitu ambavyo tunavifanya sio tu wasanii ndo wanaweza wakafanya vitu vikubwa, hata sisi pia tunaweza tukafanya vitu vikubwa, ni vile tu watu hawatuzingatie. Yeah.
Na vipi kwanza kwa upande wako, wewe ni mtu ambaye unapenda mambo ya fashion sana nini, labda ni nani ambaye alikushawishi wewe kuwa mwana fashion?
Hakuna ambaye alinishawishi kuwa mwanafashion, but ni kitu ambacho tu mimi nakipenda, nakifurahia. So unajua sometimes vijana tunatakiwa tuwe tunatafuta muonekano kidogo, sio kijana kwa kuwa kama unatoka kulima muda wote nao. So mimi mwenyewe tu ndo nimejiamuliaga hivyo.
Na nguo zako unanunua wapi na ni kiasi gani kikizidi kwenye nguo zako huwezi kununua?
Nguo zangu huwa nanunua mara nyingi kwenye soko, nanunuaga sokoni mall.
Umeona?
Yeah, mara nyingi mall, sometimes online.
Kwenye hapo gani? Shein, Temu ni?
Yeah, Shein naweza nikanunua Shein. Shein nishawahi kununua nguo but sio sana. Kuna app nyingine tu nyingi nyingi ambazo huwa nanunua nguo zangu, app tofauti tofauti. So hivyo.
Na ni kiasi gani ambacho kikizidi kwa mpangilio wako wa mavazi huwezi kutoa kwa ajili ya nguo?
Nguo, suruali, kiatu, nini?
Nguo tu kuchanga na viatu nini vitu vyote.
Kiasi kikipita dola 500, $500, asiwezi nikanunua hiyo nguo.
Na nguo yako ya kwanza ambayo unahisi ili uligharamika na ulitoa hela ndefu ili kugharimu shilingi ngapi?
Ilikuwa dola 450 hivi.
450.
Yeah, kilikuwa ni kiatu.
Kiatu.
Yeah.
Kiatu kia aina gani? Ile ya Fosia.
No, si haikuwa Air Force, ilikuwa ni kiatu fulani hivi. Sijui jina lake vizuri sana. But ni kiatu ambacho nilitoa hela huku moyo unauma.
Ni hatari sana.
Yeah.
Bana Dangote, wewe ni mtu mmoja wapo wa watu ambao unafuatilia muziki wa hapa Marekani. Nadhani pia tunaonaga komenti zako kwenye maposti ya wasanii nini, unakuwa na comment nini. Bana, kwanza wewe ni mshabiki wa msanii gani hapa Marekani kwa sisi wa upande wa si wa Bembe?
Kwa upande wa sisi Wabembe, mimi nakubali sana Afrozaga pamoja na Johnny Boy. Yeah, ni wasanii ambao nakubali sana na wanajua.
Na vipi kuhusiana na Gasper na Nanare?
Gaspar anafanya vizuri, ila Nanare tumuache kwanza.
Kwa nini?
Nanare atafute kazi nyingine ya kufanya, but Gaspar ipo vizuri, Gaspar ipo vizuri, ni vile tu mimi nawakubali sana ni Johnny Boy na Afrozaga.
Na miaka miwili nyuma na hisi game ya muziki hapa Marekani ilikuwa iko kasi sana, imetrend, watu wanafanya vizuri, lakini Zamani na muda huu nahisi viko tofauti sana. Na ni kitu gani unaweza kuambia wasanii wetu wafanye ili mradi waweze kufanya vitu vizuri au wapige hatua kutokana na pale ambapo waliopo wapige hatua?
Mi sina cha kuambia zaidi sana kwa sababu sijui mipango yao. Ni kila mtu anakuwa na mipango yake na wenyewe wanajua ni kitu gani ambacho wanapanga na kitu gani ambacho wanatakiwa wafanye. But kwa mimi ninavyoona ni wajitume tu. Ya, wajitume, wafanye kazi kwa bidii, wafanye mziki kama biashara na wafanye mziki kwa moyo wote, yani wasio wanafanya mziki kwa sababu eti nipate mademu, nipate sifa, nifanye nini, na yani ajitoe kama ashasema ile mziki ni kazi yake. So anatakiwa apambane kabisa ile kazi yake izidi kusonga mbele. Sio unatufanyia mziki siku mbili tatu unaachana na mziki. Sisi mashabiki huku tutakuwa tunashindwa kuelewa na tuacha njia panda. Hivi msanii wetu ameenda wapi? Msanii wetu amefanyeje? So na wasitegemei tu mziki. Unajua msanii hauwezi ukategemea tu mziki. Kuna vitu unatakiwa ufanye ili sisi mashabiki zako tuwe tunakuona mara kwa mara. Sio unakuja tu unaacha mziki afu unapotea. Hiyo sio fresh. Wao wanatafuta hata matukio kidogo fulani fulani tu tunakumbuka, oh, kumbe mshikaji yupo. Sasa
Labda ni msanii nani ambaye unamtupia hilo swala au hili neno limemuhusu kwanza?
Wasanii wengi sana wa hapa wetu wa Kibembe.
Kama nani kwanza?
Ni wengi tu sana. Ni wengi.
Nitaje mmoja wapo ambao anakuwa anafanya hivyo, anakuja kuacha mziki afu anapotea kwanza kwa muda afu anakuja kutoa tena.
Kuna wasanii kama msanii wangu Johnny Boy, yeye ni kuja tu anatoa mziki afu anakausha, yani anakaa kimya kabisa, yani mpaka sometime tunamsahau, msanii wetu ameendaga wapi? So tungemwomba msanii wetu awe ana changamsha changamsha hata game. Unajua sisi ni watu ni mashabiki wa Diamond, so ni watu ambao tumezoea kuchangamka changamka. Sasa ukiwa unamkubali msanii kama Johnny Boy, tunataka naye pia awe anatuchangamsha changamsha, but hatuwezi tukampangia maisha, labda ile ndo lifestyle yake, ndo kitu ambacho yeye anapenda, ila ni kama mashabiki tungeomba watu tufanyia hivyo.
Yeah. Kwa hiyo awe anakuja kuchangamsha nini ma contact nini.
Yeah, vitu kama hivyo.
Na ni kitu kipi ambacho unahisi Nanare amewashinda wasanii wengine?
Nanare kwanza, yule Nanare ni entertainer, na Nanare sio kwamba ni sio mwanamuziki wa kusema kwamba tumweke kwenye wanamuziki, but mshikaji anapambana na Nanare. Nanare angekuwa kwamba ana kitu kikubwa tungefika mbali kabisa, lakini
Na kuna siku chache nyuma aliwahi kuposti kwamba anaenda Afrika kufanya collaboration na msanii ambaye anaitwa Harmonize, lakini akaja kuposti kwamba kuna kitu hakijakaa sawa ambacho kilisababisha yeye kutokufanya vile, na anategemea soon tena kurudi kule. Labda una kitu gani cha kuongea kuhusu hilo swala?
so aache kuharibu hela, aache kuharibu hela, maana mimi sioni anachoenda kukifanya. Kitu pekee ambacho alikifanya kipindi hichi ambacho alienda Afrika, leo tu alishika picha na bodyguard wa Harmonize. Labda ndio kitu ambacho alikuwa amekifuata, ndo akadanganya sisi kwamba anaenda kupiga collab na Harmonize. Kumbe ameenda kushika picha na bodyguard wa Harmonize. So mshikaji aache kuharibu hela, atulie, afanye kazi, agharamie familia yake. So mambo ya kuharibu hela kwenda kumtafuta Harmonize sidhani kama itawezekana. But kama anaamini apambane kwanza, labda ataweza. Kila mtu afanye kitu ambacho anakiamini yeye. Yeah.
Na hivi kwa nini Dangote kwa kila page ya mwanamke mwenye shepu kama akina Rachel, akina Jenny, wewe unakuwa unawafollow?
Mi huwa na follow watu wote, sio kwamba eti na follow huyu kwa sababu ni demu ambaye ana shape ana nini. Mi huwa na follow mtu yoyote yule ambaye nikiona
Labda niulize swali sikukatishe kwanza, kwa nini ulimfollow Rachel?
mi sijamfollow Rachel.
Uko sure?
Yeah, serious, sijamfollow Rachel.
Unamjua Rachel lakini?
Rachel namfahamu, namuona kwenye TV zetu hizi, but sijawahi kumfollow Rachel.
Lakini unakuwa una appreciate vitu vyake ambavyo huwa anafanya.
Mpaka nifikie kutokumfollow, so Ina maana si appreciate vitu anavyofanya, but ni kitu ambacho yeye anakipenda, acha tumwache afanye.
Lakini wewe una like nini ukikuwa na scroll unakutana na video ya Rachel una like nini?
Yeah, na like cause mi huwa na like video zote, hata kama ni kitu ambacho sikipendi nikiona na like. So huwa sio kwamba kitu kwa sababu sikipendi ndo nikose ku like. Na mimi nishazoea ku like vitu, so hata ikiwa ni kitu ambacho sikipendi kikipita na like tu hivyo hivyo.
Bana, mimi ningetaka tena nizungumzie kuhusu swala la Congo Queen. Nadhani imekuwa ni issue kubwa pia, na ukiwa ni mmoja wa vijana wa Bembe, kwamba Congo Queen siku chache nyuma alikuwa live na kusema kwamba wadada msideti na wanaume wa Wabondo. Labda na wewe ni mtu ambaye unahudhuria vikao pia uko kwenye group la wanaume, labda kuna kitu gani cha kumwambia Congo Queen?
Yeah. Congo Queen, na mimi nafikiri alikuwa anatafuta attention tu, alikuwa anataka azungumziwe, aongelewe, na alipata alichokuwa anakitafuta. But mimi siwezi nikakichukulia kwa ukubwa sana, maana akikutuharibia kitu chochote sisi wanaume wa Kibembe tuko vile vile kama jinsi tulikuaga tu.
Yeah.
Na kuna mshikaji ambaye alimtoleaga ngoma, ule mshikaji na mkubali sana, sema ameenda mbali, ningempa gift. Yeah. Sema ule demu alizinguaga ule unaona Congo Queen, yeah, amezinguaga sana.
Congo Queen.
Yeah.
Bwana, ni tukio lipi ambalo ushawahi kupitia kwenye mahusiano yako au kwenye mapenzi ambalo huwezi kulisahau kabisa?
Tukio ambalo siwezi kulisahau, niliwahi kudrive masaa 12 kwenda Texas kumuona demu, alafu baada ya kufika kwao na demu, nimewasiliana na demu because ilikuwa Friday, nikawasiliana na demu tukutane Saturday. Ilivyofika Saturday asubuhi, mimi kumcall demu, namwambia anakuja kuchukua, eti mama alishinda kunyumba leo, sitatoka. So, toka siku hiyo ndo nikahachaga kabisa kudate na demu ambaye ha drive, yani demu ambaye yani demu bado angali ni mtoto wa mama, so ha drive, hana chochote, under age hawa, no, nikaachaga toka siku hiyo.
Kwa siku hiyo ulirudi nyumbani bila kumuona demu, na ndio ilikuwa ni siku yako ya mwisho wewe kudate na huyo demu au ilikuwa vipi?
Hiyo ndo ilikuwa siku ya mwisho mimi kudate naye. Yeah, tukaachana kabisa mazima, cause mimi huwa sitakaji ujinga kwenye mahusiano.
La vipi, uko kwenye mahusiano au uko single mwana?
Kwa mahusiano, kwenye mahusiano niko single. Sijui.
Ujui.